Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwanza kabisa mimi nataka kusema poleni sana kwa baba yetu Wanjeshi. Mimi nimekuja kwa boma hii nikiwa Omubulo na maiwa Somwengele. Bwana asifiwe sana. Sasa niko nyumbani. Bwana asifiwe sana. Baba Wanjeshi alinipenda sana, tulikuwa tukikutana pale Birunda. Ambola ali mwana wa Benteta nasimile wechile khumbonakho nasimenya Birunda yeye, na tulipendana na yeye sana. Kwa hivyo mimi nataka kusema familia ya Baba Wanjeshi na mama yetu, mwachilia aende alale salama, kwa sababu hiyo ndio miaka Mungu alimpangia aishi hapa duniani. Bwana asifiwe sana. My brother Mheshimiwa Eugene Wamalwa, nimefurahi sana kukuona mahali hapa. My sister Eunice na wale wengine, mimi nimefurahi kuwaona. But nataka kuongea mambo mawili tu, sasa ndo manga kama kwa kama kalita. Mmesikia kwamba naitwa Evans Nyongesa Nassiuma. Nassiuma ni pale ng'ambo tu, sisi ni majirani hapa. Na Michael Wamalwa ambaye ni marehemu, nakumbuka walikuwa wanakujanga na Papa Joel Nassiuma wakiwa pale nyumbani Birunda na Kehala Mwipera, tulikuwa tunaenda tunamsalimia. Na nilipokuwa nikimwangalia vile anakaa nikasema siku moja Mungu anipatie hiyo nafasi ili pia nikuje niongoze watu wa Nabiswa. Sio itakuwa ni sawa? Kwanza mimi nitatoa msaada wangu wa shilingi 2000 ili kulia na pamoja na familia hii. Hapa sasa nalile bana befwe. Nechilenge jirani. Bwana asifiwe sana. Kazi yenye mimi nafanya tu ni kazi ya mkono, kazi ya kawaida. Na mkiangalia pale kwa Facebook mtaona mtu anaitwa Evans Kimi ama huyu James Omaria huwa anatumana. Mtaona ile kazi ambayo mimi nimekuwa nikifanya na hii kazi yangu ya mkono pale Nabiswa wote. Nyinyi mnalia tu hapa Kinyoro, huko kwetu ndio iko shida. Bwana asifiwe sana. Shida ambayo iko, hatuna madawa. Ukiangalia barabara ni mbovu. Ukinolola wazazi wetu au wazazi ambao wamefikisha miaka 60 70 ni wagonjwa. Alafu wako na watoto ambao wamemaliza form 4, wengine walifika class 8, hao watoto hawana kazi. Nono papa ne mai na alwala afwa sasa ne bulwale wewe sikila ambao muila mosi bitota. Mimi nikaonelea kwamba ni vizuri tuchukue watoto wetu tuwapelekee vocational schools, waende wasomee kazi ya mkono. Bwana asifiwe sana. Hawa vijana ambao mnaona wakisomea plumbing, wasomee carpenter, wasomee fashion and design, wasomee catering, tailoring, hawa watoto watapata mahali ambapo watakuwa wanapata kitu kidogo na wanakuja wanasaidia wazazi wao. Sio ni ukweli jamani? Lakini nakuicha no khupa siasa. Malasa khuyeta basori bano khubarusha mweri munota. Bado umaskini itaendelea kuwa na Trans Nzoia County. Si ni ukweli? Mimi nawaomba my brother Eugene Wamalwa, ninakuomba ukipata nafasi hiyo ambayo mnatafuta, kuja hapa. Hata barabara sio muhimu sana. Kwanza tu hawa vijana mtaani. Hawa vijana wakitoka wapate kazi. Tukiwa na shida kama hii, hata za kukula ngata, kukura kwa WhatsApp na kusanya jisendi na tunakuja tunasaidia wazazi wetu. Hii mnakuja mnamalizia baadaye. Mwicha sana mshie speech. Lakini hawa vijana ambao mmetoa mtaani watakuwa wamesaidia wazazi wao, tumekaa vizuri. Kwa hayo machache, kwa sababu ya father, samahani sana kwa kuongea mambo mengi. Mimi nawapenda wale watu ambao wako hapa, labda wamefanya register, wamechukua kura kwa upande ya Nabiswa. Samwambo nendiwo. Na mwiche sina muombe chachi kura, sasa mwawelesha mwana wenywe. Mimi nawaomba kura kwa upole. Ukiona ya kwamba Evans yako sawa, anaweza kusaidia mahali, karibu sana pale. Register kura hiyo yebwene hii, unipatie hiyo nafasi, tukuje tusaidiane na kina Eugene hawa na wengine na wale wazazi wengine, ili tukusaidie watoto wetu tutoe umaskini. Si Mungu awabariki sana. Khetume chisingi chele kuchibili khumai. Bwana awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiza.